Tunaelekea katika uchaguzi mkuu na vyama mbalimbali vya siasa vimeanza taratibu za kupata wagombea wa nafasi tofauti za uongozi wa nchi kulingana na taratibu za vyama vyao. Mimi naomba niwahakikishie tu kwamba nchi yetu ni salama, mkoa wa Dar es Salaam ni salama, ulinzi tumejipanga vizuri. Kwa hiyo mfanye shughuli zenu bila wasiwasi, lakini kubwa tuzingatie sheria. Nchi ya Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mkoa wa Dar es Salaam uongozi tunazingatia utawala wa sheria na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao tuko katika taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaendesha shughuli zetu za kisiasa, tuzingatie sheria. Mkoa wetu na nchi yetu ni ya kistaarabu na Tanzania ni ya watu wastaarabu na mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wa wastaarabu. Hakuna sababu kama tunazingatia sheria, ambapo ni wajibu wetu kama serikali kuweka mazingira salama na mazingira bora ya nyie kufanya shughuli zenu, aidha za uzalishaji, za kiuchumi, za kiimani au za kisiasa. Ili mradi unafuata sheria na taratibu, basi tufate hivyo. Na mimi naamini tukienda hivyo tutaenda salama. Hatutarajii kutenda vinginevyo. Iwapo tutafanya vinginevyo, basi sheria iko wazi. Lakini mimi nadhani tunahitaji tutumie nguvu na wakati wetu mwingi kuwatumikia wananchi, kutatua kero zao na kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, badala kutumia nguvu na wakati wetu mwingi kuvurugana na kitu ambacho si kinachofaa kwa nchi ya kistaarabu na inayozingatia sheria kama nchi yetu na hasa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mimi niwaahidi ushirikiano wananchi wote na wale wote wanaofanya shughuli mbalimbali. Tutajitahidi kadri iwezekanavyo tuwekee mazingira bora ya kufanya shughuli zetu kwa kuzingatia sheria. Sisi ni wastaarabu, naamini na nyinyi ni wastaarabu, na tutaendelea kuwa wastaarabu. Vile vile nichukue nafasi hii niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na kuwashukuru. Tulikuwa tuna tukio kubwa kabisa hapa, tumepata msiba mzito, lakini sisi tulikuwa wenyeji. Tuliwaomba ushirikiano na tuliomba muhudhurie katika kutoa heshima zenu za mwisho kwa marehemu mzee wetu mpendwa Mzee Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Mlifanya hivyo. Nakumbuka siku ya pili ya maombolezo mlifika kwa wingi, na hata wakati tunasema sasa muda umefika tuondoe mwili kuelekea nyumbani, bado kulikuwa kuna misururu na watu waliokuwa wanataka kutoa heshima za mwisho. Mmemtendea haki marehemu mzee wetu mpendwa, mmempa heshima kubwa, na vile vile mmeipa heshima kubwa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Na sisi mkoa wa Dar es Salaam mmetupa heshima kubwa sana